Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa, kulingana na jinsi alivyozielezea, zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.
Bana, umemsikia hapo msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, namzungumzia David Misime, ambaye yeye ameweza kufunguka mengi zaidi bana kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza Humphrey Polepole kuhusiana pia na masuala mbalimbali. Humphrey Polepole alizungumzia pia masuala mengi, kuna masuala ya utekaji, lakini pia kuna masuala ya alikuwa anazungumza na msemo wake anasema kukataa wauni. Sasa hivyo vyote vimesababisha kamanda wa polisi David Misime kwenye taarifa yake kumtaka bana Polepole kwenda kuthibitisha kile ambacho yeye aliweza kukizungumza kwenda na mashahidi. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo kila mmoja anajaribu kujiuliza kwamba vipi Polepole je, atafika kwenda kutoa huo ushahidi wake? Hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kila mmoja anatamani kufahamu. Na Polepole je, ni yeye ataenda au atamwagiza mtu kama mwanasheria kwenda kumjibia bana hizo hoja zake? Sasa hili kisheria zaidi hatujajua kwamba litakuwa vipi, lakini all in all tusubirie tuone kwamba Polepole je atafika, na akifika hasa ni hoja gani au ni ushahidi gani ambao yeye atakuwa nao wa kuweza kuutoa, kwa sababu yeye mwenyewe kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvizungumza. Alimgusie pia hayati Magufuli, lakini pia akaja akamgusie pia hata Rais Dr. Samia pia aligusiwa, lakini pia akamgusia pia Kikwete, akagusia pia vitu mbalimbali, akawa anasema kwamba kuna kubagaza. Yes, ni mmoja kati ya misemo ambayo yeye anaitumia sana kama kubagaza, pamoja na misemo kemkem ambayo yeye kama yeye amekuwa akiitumia. Sasa swali linakuja, je, ana ushahidi wa kutosha na anaweza kuja kuconfirm kile ambacho yeye aliweza kukizungumza? Hicho bana tunasubiria tuone, na ameambiwa ripoti kituo cha polisi mapema sana. Je, ataripoti? Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Niache maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbashatv ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.